Jambo la pili, mwanamke ana macho ya rohoni kuliko mwanaume.
Naam.
Mwanamke anaweza akafocus mbele akakwambia, mume wangu huyu rafiki uliye naye ni mbaya, mpaka wewe ukawaza unaongea tu kwa sababu una chuki binafsi. Lakini baada ya wiki 6 ukamshangaa rafiki yako amekuchoma kazini, umefukuzwa kazi. Unarudi nyumbani, baba familia, unalia, kamkeo kanakwambia si nilikwambia?
Nilikwambia.
Mimi nilisema kama nilijua tu. Wanawake wengi mlio hapa mna macho ya rohoni, lakini hamjiamini kama mna macho ya rohoni kwa sababu hamjawahi kupewa nafasi ya kihuduma au mifumo mlioikuta imewakandamiza, mmekuwa wa kawaida. Wanawake wengi, mwana falsafa, unaota ndoto, Mwalimu Joso anayaona maono ya rohoni completely. Mwanamke anaweza akakuonea wewe, kesho kutwa itakuwaje kwako, lakini asikwambie, akaogopa utachukulia mpaka litakapotokea ndio utamsikia, yani nililiona kabisa hii, lakini akaogopa kusema. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua wanawake wana macho ya rohoni. Nikupe reference ya kibibilia. Unaona kwenye bustani ya Edeni, shetani hakumfuata Adamu, shetani alimfuata mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu frequency ya mwanamke kunasa rohoni ni rahisi sana kuliko mwanaume. Mwanamke kuchungulia mambo ya kiroho, kimsingi mwanamke alivyokuwa design, yeye na ulimwengu wa roho wako concomitant. Ndio maana wanawake ndio wanaongoza kwenda kwa waganga, wanawake pia ndio wanaongoza kwenda kanisa. Makanisa mengi yamejaa wanawake, vienge vingi vya waganga vimejaa wanawake, wachawi wengi ni wanawake, wainjilisti wengi ni wanawake. Mwanamke kwenye mambo ya kiroho huwa hana simile, sio sisi. Unaona kwa mfano hapa tuko kwenye semina wanawake wiki hii, Mwalimu Joso, unaona madhabahuni hapo wako watu zaidi ya 72. Hakuna siku tukaitisha hapa semina wanaume watafika hata 30.
Wanaume ni wagumu.
Haipo. Kwa nini? Kwa sababu nature mwanamke ana macho ya rohoni, yuko connected na mambo ya kiroho, whether upande wa giza au wa nuru. Ndio maana Mungu akamwambia hivi, akipatikana mwanamke mchawi simwache akaishi, kwa sababu ni hatari mno. Mwanamke yuko mwepesi rohoni. Kwanza after all, mchawi mwanamke ni hatari sana kuliko mchawi mwanaume, kwa sababu mchawi mwanamke akikuloga anahakikisha anakuloga mpaka sumu ya mwisho hauna, yani maskini mpaka maskini tena. Lakini chawi la kiume sosala likikuloga linaweza kukuachia angalau ubaki na baskeli yako moja.
Angalau.